Hello guys, karibuni sana kwenye channel yangu. So kama wewe ni mgeni basi hakikisha una subscribe, like na kushare. So guys, anyway. So hapa wakati namaliza kujiandaa kuna kitu kidogo nataka nikiongee kwa sababu muda wangu umeenda, alafu mtoto wangu sasa hivi anarudi kutoka shuleni. Anyway, so ni bora nikawa nazifumua hizi nywele naondoa hizi lola huku ninaongea kusudi nisipoteze muda mwingi. Anyway guys, karibuni sana kwenye kipindi hiki cha Ask Mama Franjo, na leo basi itakuwa tofauti kidogo. Ili swali la leo au hii mada leo nitakwenda kuongelea ni tofauti kidogo, kwa sababu hii mada ni moja ya mada ambazo watu wengi sana mmekuwa mnaniuliza mara nyingi sana kwenye Instagram yangu au kwenye WhatsApp yangu, mnaniuliza sana sana sana. Yes guys. Na swali kama mnavyoona hapo chini kwenye title mnaniuliza ni kwamba Mama Franjo, hivi ni kweli wazungu wanapenda tu watu wembamba eh? Mama Franjo, hivi kweli mwili huu kweli mimi nitapata mzungu eh? Mama Franjo, mimi nilikuwa nawasiliana na mzungu kwa muda mrefu lakini ghafla tu pam kani block. Sasa nifanye nini Mama Franjo eh? Nifanyeje basi nipungue? Nifanyeje nipungue Mama Franjo ili nipate mzungu? Guys, calm down. Yes guys, so twende moja kwa moja basi tukaongee mada hiyo ya leo. Je, ni kweli wazungu wanapenda tu wasichana wembamba? Let's go. Pamoja kuwa na hili swali nimekuwa nikilijibu mara nyingi sana, lakini huwa najibu tu kutokana na watu mnavyoniuliza hivyo, yani kifupi fupi. Lakini jana huyu mrembo maskini wakati anaongea na mimi mpaka nikajisikia vibaya. Kama Mama Franjo, hivi ni kweli wazungu ina maana wanataka tu wanapenda tu wanawake wembamba au ni vipi? Maana mbona mimi sielewi. Unaweza kukuta naongea na mtu vizuri, yani yuko very interested, anaonyesha interest, very very interested. Lakini nikimtumia tu picha zangu, yani baada ya kutumia picha tu tutaongea ongea siku mbili tatu atani block. Mwingine pia nitaongea ongea naye tu siku mbili tatu, tukishatumia na picha tumeongea, tunaanza mipango vizuri, tunapanga, ghafla tu ana disappear. So tatizo Mama Franjo ni nini jamani? Nifanyeje mimi nipungue? Yes, mada kidogo ni ndefu na ningependa niishare na watu wengine YouTube kwa sababu ili watu wengine pia waweze kuelewa mimi binafsi msimamo wangu. Huu sio msimamo wa mtu mwingine wala, kwa sababu dada wa taifa aliongea akasema kwamba wazungu wanapenda wanawake wembamba, na yeye pia alisema wanapenda wanawake wembamba, fanyeni mazoezi, yani ukiwa mwanamke mwembamba wewe ni kila kitu, bla, bla, vitu vingi akawa ameongea. So huyu msichana naye akani, yani vyote hivyo akakumbushia, angalia dada wa taifa alisema hivi na hivi na hivi, nipe basi tip Mama Franjo nipungue. Yani ni kwamba anataka push, yani ya push her limits. Naona basi nikamwambia no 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 no, calm down, tutaongea, yani wala usijali, yani usijali. Yes guys, so huu ndio ushauri ambao mimi nilimpa, lakini pia nimependa ni share, lakini napenda pia kusikia maoni yenu. Mimi nimwambia hivi, don't change for somebody. So guys, mimi nimwambia don't ever change for somebody. Yani usije ukajibadilisha au ukabadilika au ukataka kujibadilisha ukataka kufanya kitu kumridhisha mtu mwingine au kumridhisha mwanaume. Na hii naongea hapa in general kwa mimi binafsi. Huu ni ushauri wangu tu mimi in general, iwe ni mzungu, iwe Mwafrika, iwe Mjapani, iwe Mchina, iwe Mreno, iwe mtu yoyote yule, don't change for somebody. Mimi tu natoa ushauri wangu mimi as somebody, yani kama kimtu tunatoa ushauri tu hivyo kwamba usije uka fight ubadilike au ubadilishe chochote kwenye mwili wako, na hasa kwenye mwili wako kwa kumfurahisha mtu mwingine. Unanielewa? Kuna vitu viwili. Unaweza ukaamua ubadilike ufanye life changes kwa wewe mwenyewe kwa mapenzi yako, lakini unaweza kuwa unafanya kwa ajili ya mtu fulani. Ndugu yangu, don't do it. Don't do it. Kwa sababu kwanza itakuwa ni mzigo. Yaani itakuwa kama msalaba, unabebeshwa msalaba. Yaani kama unabebeshwa mzigo kwa sababu kitu hujakipenda, hujataka wewe mwenyewe kufanya changes. Unaona? So mtu utakapokuwa unataka kufanya kwa ajili ya mtu, yani itakuwa ni bonge la mzigo kwako. Don't do it. No, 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 no. Yes guys, kwa ushauri wangu mimi kutokana na hili swali kwamba je, ni kweli wazungu wanapenda wanawake wembamba? Mimi nasema si kweli. Si kweli. Tena pingana na dada wa taifa leo, si kweli. Kwa sababu gani nasema hivyo? Niambia wazungu unataka kuniambia Wajerumani wote ni wembamba? Wanawake wa Kijerumani wote wembamba? Si kweli. Hapo kuna kila aina, wembamba, wanene, warefu, wafupi, na hivyo tulivyo, hivi tulivyo, wembamba, warefu, wafupi, weupe, weusi, hivyo tu jinsi tulivyo ndio special wetu na ndio uzuri wetu ulivyo. Kwa sababu hebu assume kama watu wote tungekuwa design moja kama midoli ile, yani wote tuko design moja, ingekuwa vipi? Hata dunia isingependeza, kwa sababu watu wote ukiangalia kila mtu sawa, kila mtu sawa.
Utofauti wetu ndio uzuri wetu na ndio strength yetu. So kwa mimi navyoona binafsi, kama mtu anakupenda au anataka kupende wewe, akupende jinsi ulivyo, akuchukulie jinsi ulivyo. Mimi ndo mimi binafsi navyoona na navyoona pia kwamba don't try to, kwa sababu unaweza kukuta mtu, okay, niongee tu mfano, ukuta mtu ameolewa mwanamrembo, na natumia neno mrembo na sio mzuri, sisi wote ni wazuri, inaongelea mrembo. Yes guys, nitumie mfano kidogo nieleweke. Unaweza kukuta mwanamke ni mrembo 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 mrembo, lakini mwanaume wake anaenda kutembea na mwanamke ambaye yuko vice versa, yani tofauti kabisa na yule mwanamke. Kama mwanamke ni kimodo, basi unakuta mwanamke labda yuko na mwanaume yuko na mwanamke ambaye labda kajazia, anatembea naye ndio kimada wake, yani amejazia kila kona. Unaona, mpaka mwanamke mwenyewe akigundua kugundua shaka, jamani, mume wangu ni kipofu, mbona mimi na yule mwanamke tuko tofauti, yani sio type yake. Unaona, so unakuja kugundua kwamba mtu anapoamua kufanya kitu anafanya kwa mapenzi yake. It's all begin with love or decision. Unaona, hivyo mapenzi yake ndio amependa kufanya hivyo, sio kwamba eti wewe una mapungufu au wewe mwili wako una hiki au una kile. Alafu by the way, sisi ni binadamu, we are human being, we are not an angel. Hata ukikonda leo, kesho kesho kutwa utazaa, utabadilika, kwa hiyo atakuacha. Sawa, leo umekonda, umefanya kila kitu, kesho kutwa umezaa, umenenepa, akuache kwa sababu tu huyo mzungu akuache kwa sababu tu umezaa. It doesn't make sense. Unaona? Isipokuwa kama akikupenda kweli atakuchukulia hivyo ulivyo. So mimi nilichomshauri ni kwamba be patient, muombe na Mungu. Yaani just be patient, muombe na Mungu. Isipokuwa kama unataka kupungua, it's your own decision and do it for you. Yaani fanya kwa sababu umeamua kufanya. Kwa sababu pia kwenye kupungua it's not like utaenda utafanya mazoezi au utafanya chochote ndani ya mwezi utapungua alafu basi umeisha. Nine. Kwa sababu kupungua nako ni lifestyle. Naona ukiamua kuenda kwenye hiyo lifestyle it's okay, lakini do it. Yani kama kuna kitu chochote ambacho wewe utakifanya deep from your heart, yani unakitaka kukifanya kwenye mwili wako, upungue, unenepe, ufanye nini kwa ajili yako mwenyewe, ukitaka kufanya do it. Yani don't think twice, do it. Yani do it. 100,000 nakupa, fanya chochote, ukitaka kufanya mazoezi, ukitaka kufanya nini, karate, ukitaka kufanya nini, fanya kama wewe utakuwa happy kwa ajili yako mwenyewe, lakini sio pressure ya mtu mwingine au pressure ya kupata mzungu ikufanye uende gym, sio ufanye nini ufanye nini, kwa sababu it's not your lifestyle. Umeona, sio lifestyle yako. At the end of the day utaanza vizuri, utapungua. Okay, umempata huyo mtu amekupenda hivyo, sasa umeshapungua, umeenda umezaa, umebadilika. We are growing, tunabadilika, and that is human nature. Sisi ni binadamu, we are not an angel kwamba utabakia hivyo hivyo ulivyo kila siku. Amna. Naona. Anyway, ukibadilika kwa hiyo kuache. Unaona, I make sense. Hiyo mantiki kwa mimi sikubaliani nayo. Yaani mimi binafsi najua kila mtu ana mtazamo wake, kama nilivyosema dada Taifa ana mtazamo mwingine kwamba pungueni, ukitaka mzungu upungue, bla bla bla, lakini kwa mimi navyoona hapa Ujerumani kuna wanawake wa kila aina, kila design, wanene wapo na wako na ndoa zao miaka na miaka, wembamba wapo na ndoa zao miaka na miaka. So sishauri mtu apungue kwa sababu ya kusaka mzungu. Kama utaamua kupungua it's very good, lakini kwa ajili yako, do it for you. Na kama umeamua kuanza hiyo journey, hiyo safari, do it also for you. Yes guys, so mimi nilikuwa nayo tu ya kusema. Wewe ulikuwa na ushauri gani wa kumpa huyu mrembo ambaye yuko very down, yani anasikitika maskini, yani anaona kama vile sijui, yani amemkosea sijui kitu kikubwa Mungu, anaona yeye jamani, nifanye nini nipungue? Don't kill yourself, oh. Don't kill yourself for white men, oh. No, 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 no. Usije ukajiua hao. Don't kill yourself, oh. Don't kill yourself sababu huyo mtu utakayemhangaikia, utafight, utafunga, utafanya mazoezi, utafanya nini, upungue kwa ajili yake, hataona hiyo, hato appreciate hiyo kitu, yani hataona hiyo effort yako. Unaona, at the end of the day hataona, hato appreciate. Unaona, ndio kwanza atafanya kile ambacho mwenyewe anajisikia kufanya. So mimi ushauri wangu ndio huu, whatever you want to do, do it for you, do it for yourself. 100,000, kama chochote unataka kubadilisha kwa 100,000 kwa ajili yako, just kubadilisha kwa 100,000 kwa ajili yako, just do it happy.
Na kwa mimi ni hayo tu nilikuwa na ya kumwambia huyu mrembo. So ulikuwa na yapi ya kumwambia huyu mrembo ambaye yuko very desperate, maskini, yuko very down, yuko so down, yani anawaza, anafikiria. Ulikuwa na ushauri wa kumpa kutokana na hiyo swali lake aliuliza. Kama basi video umeipenda, usisahau kunipa like guys, nipe like hapo chini, lakini pia unaweza kucomment chochote kumpa ushauri huyu mrembo, lakini usisahau pia na kusubscribe kusudi video nyingine zote ambazo nitaanza kutoa utakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzifuatilia, au sio guys? Anyway, na kama una mada yoyote ungependa pia niongelee, sio mbaya, unaweza kwa comment hapo chini mada yoyote, kitu chochote ambacho kinahusiana na Ujerumani unataka kukijua, unataka nikiongelee, pengine unakijua au pengine unakisikia tu, comment hapo chini niambie, mimi nitakiongelea kwa undani zaidi kama nakifahamu. Anyway guys, mimi sina la ziada leo, mpaka next time. Bye bye.